Kwa hii kazi kubwa ambayo ameifanya. Unajua Watanzania huko hawaelewi. Yaani mimi ningependekeza wangekuja baadhi yao wale ambao ni wabishi wabishi, wangekuja kujionea mambo ambayo yanaendelea huko. Hii ni treni safi kabisa. Tunaambiwa ni ya kihandisi. Lakini kama treni ya kihandisi ni hii, hizo za abiria zitakuwaje?
Watu wengi walidhani hii ni ndoto, lakini sasa ndoto inatimia, na mimi ni shuhuda wa ndoto inavyotimia. Kwa mimi nasema heko sana Rais JPM.
Asante sana mtazamaji, hapana shaka kuna kila sababu ya kumpongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa hiki ambacho amekifanya, mtazamaji, kutujengea reli ya kisasa ya standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Hii ni ya awamu ya kwanza na tunaambiwa ujenzi umefikia asilimia 56. Mtazamaji, unapoona hapa, ingekuwa ni treni ile ya zamani ungekuwa unasikia kelele kan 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 kan, lakini hapa ni kimya kabisa kwa sababu reli hii imeungwa na ule mfumo wanaoita flashback welding. Reli inaunganishwa kwa umeme, ndio maana hayo maungio huyasikii kabisa. Hebu njoo sasa taratibu nikulete katika chumba cha VIP, sehemu ambayo wamekaa akiwemo waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, lakini pia na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa. Njoo mtazamaji, karibu.
Treni ya namna hii kwa mara ya kwanza nimeipanda wakati niko Japani miaka hiyo, lakini pia naipanda nikiwa niko Ulaya. Treni ambayo ni tulivu, unaona hata tumeweka maji hapa, tungeweka glasi ya kahawa, maji hayawezi kusukasuka. Hata ungechukua tone moja la maji ukaliweka kwenye meza, haliwezi kutililika.
Naam mtazamaji.